Karibu CS, on Senator Mutahi. Thank you very much. Karibu sana.
Asante sana Garana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, fellow leaders who are here, all protocols observed, all the clergy who are here, my good friend, retired Kagunda, Gerard, thank you so much for your sermon. Andũ aitũ mũrĩ ega? Mũrĩ ega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Your Excellency, you know, it would be bad manners for me to speak too much when you are here. That is what I was told by diplomats. So I'll try and be very, very brief and just invite the Deputy President. But let me just say this for the record, that sisi watu wa Nyeri, kwa sababu sisi ni watu wa Nyeri, hivyo Kahiga amesema ni kweli. Nyinyi, mimi na yeye tunaitana Garana kwa sababu siwezi kumuita Mutahi, nisikia kama mimi najiita. So we call each other Garana, and it is true what he is saying. Wakati kulikuwa na hiyo fununu ati tumezungumza na Wamumbi na wengine ati kuna mambo hiyo inaendelea, my friend called me akaniambia kama hiyo maneno ni kweli, na mimi nikasema mimi nasikia fununu, lakini wewe sijui kama ni wewe ama ni Mutahi wewe ama ni Mutahi mimi. Sasa hii mambo yingine ni ya Mungu, hiyo mambo ni sasa ingine ni ya Mungu ameteja. Lakini I want to thank you, Your Excellency, for the opportunity to serve these people. Ile kazi mimi nimepatiwa na Rais Ruto ni kazi ya agriculture, na alinieleza akaniambia, kwa sababu kwenu ni pahali ya agriculture, watu wanakuza kahawa, wako na majani, wako na mahindi na mambo ingine, wewe nenda kuja hapa ujaribu kuwasaidia. Your Excellency, that is what I'm trying to do. In your term, we have seen coffee prices. Hata hapa juzi kuna factory moja hapa Othaya ndio ilikuwa the highest hapa katika Republic of Kenya juzi juzi. So under your leadership, we are trying to do what we can for the people of Nyeri and the people of Kenya. Sio tu Nyeri, ni Kenya nzima. And Your Excellency, sometimes we think that because we have got cash crops here, tuna cash crop ya kahawa, tuna cash crop ya majani, tunafikiri Kenya yote ina cash crops. Juzi nilikuwa huko Kilifi, na huko Kilifi pia ni lazima tutengeneze wawe na cash crop yao. Tusije tu ni hapa, huko pia na kwingineko. So we are going to do what you have ordered us to do for your people. Finally, Your Excellency, let me just ask the church to pray for us as a people. Not just the Nyeri people, but I want to start with the Nyeri people. I want to pray, Your Excellency, for wisdom. Sisi tuwe watu ambao tunaona mbele na watu ambao ni waelevu. Katika mambo ya uchumi tunaelewa sana. Katika mambo ya kisiasa ni lazima pia tuelewe sana. Jameni, watu wetu wa kale, Wakikuyu wa pale wa kale na viongozi wengine, si Wakikuyu peke yake, walikuwa na keti chini wanaangalia mbele, wanauliza huko mbele ni kitu gani tunaona. Sisi si watu wa kurukaruka na emotions. Ati leo hii tunaruka tunasema hii, kesho tunaruka tunasema hii, criticize, criticize, criticize. That is not leadership. Mimi si watu wamesimama hapo wanasema vile walipigia Rais Ruto kura. Mimi sikumpigia. Si ukweli kusema. I didn't vote for him. But in, yeah, I didn't. You know, si ukweli usemwe. Mimi I didn't because I was in the opposition. But in his generosity, in his wisdom ya kuona ile dunia ilivyo, in his wisdom ya kujua hakuna Wakenya ambao haongozi na Wakenya ambao anaongoza, akashika Kenya nzima, whether you are from that party, Whether you are from that party, whether you are ODM, whether you are nini, akalete wote, akasema tutengeneze Kenya. That, ladies and gentlemen, is wisdom. And I pray that our people can see it. I pray that our people can realize that development comes because of continuity. Mambo ya kufanya leo, unaongeza ingine kesho na kesho kutwa unafanya ingine, ndio development comes. Leadership is the same. Hapa, Your Excellency, we have a small problem. Small problem as I call it. Hapa mtu anachaguliwa one term. MP, senator, nani mwingine. Na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia hata viongozi wale tuko nao, hata MCAs, sio tu MPs, even MCAs. Tunaangalia wale ambao wanafanyia watu kazi, tunawarudisha kazi. We take them back. Kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, kila wakati mpya, we will never develop. Na ndio sababu mkiangalia nchi nzima, mnaona kuna pahali ambapo kuna watu ambao they are recognized. Kwa sababu wamechaguliwa leo, wamechaguliwa mwaka, another time, another time and another time. Wanajulikana Kenya nzima, even young people who can tomorrow be the presidents of Kenya. But if you vote for them only one time, munawatoa, how are we going to have tomorrow's leadership for the nation? So I urge you, my people, people from Kenya, people from Nyeri particularly, let us be wise in terms of leadership. We will develop Kenya because we will vote for a president and we will vote again for the same president and vote again. That is the way that nations develop. It's not about Kenya, it's about the world and the way the world develops. Mimi kwa hiyo mkiniona katika serikali, mimi sio kwa serikali ati nusu nusu. Me, I'm doing work for Kenyans as ordered by PresidentRuto. That's my job. And when I'm given a job, mimi nikipatiwa kazi, mimi nafanya kazi. Nikiwaambia ni muweke mask, mnaweka mask. Nikiambia musanitize, muna sanitize. Nikiwaambia nenda mkalime kahawa, mlime kahawa. Mlime majani, mlime nini? Asanteni sana. May I now invite His Excellency, the Deputy President, to take over from there. Thank you, sir.